Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Mungu ni mwema. Hapa huwa ninadili na maswali, kujibu maswali ya ndugu zetu ambayo wanakuwa wanayauliza. Na hapa nina swali moja hapa ambalo ndugu yetu mmoja aliuliza, kwa nini tunaiombea Israeli wakati hawamtambui Yesu Kristo? Kwa nini? Ni ukweli kwa upande wa Israeli, Yesu Kristo wao hawamchukulii kama sisi Wakristo tunavyomchukulia au kama Uislamu unavyomchukulia, kwa sababu kumbuka, Ukristo unamchukulia Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi na au ni Mungu, lakini Uislamu wenyewe unamchukulia Yesu Kristo kama ni nabii ambaye anajulikana kama Nabii Isa, lakini kwa Wayahudi wao hawamtambui. Na ndio maana unaona juzi hapa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kuwa Yesu hajawahi kuwa na msaada wote. Kumbuka naongea haya, wapo katikati ya vita wao na Irani. Lakini kwa nini tunawaombea? Inawezekana pengine tukawa tunawaombea, tunaona namna wanavyofanya mauaji hawa Israeli, tumeona namna wanavyoua watoto kule Gaza, ukiachilia mbali Gaza, haya hapa juzi Irani na kwenyewe namna walivyoua wale viongozi na mambo kadha wa kadha. Je, isije ikawa tukawa tunawaombea kumbe ndio tuna fanya mauaji yaendelee zaidi? Kwa nafikiri ndio maana mwenzetu ameuliza kuhusiana na hili swali. Ngoja mimi nianze kulijibu. Kwanza kabisa, kuiombea Israeli kunatokana na amri za kibiblia za kuitakia amani Jerusalem. Hii ni sawa na Zaburi ya 122 mstari wa 6 ambao nitaenda kusoma, kukiri jukumu lake la msingi katika imani na kuunga mkono taifa katikati ya migogoro kama hii ambayo ipo. Kwa mfano kama mgogoro unaoendelea kati ya Israeli na Irani, lakini Israeli pia amekuwa na shida na majirani hawa, makundi ambayo wanayaita wao kwa mujibu wa watu wa mashariki magharibi wanaita ni makundi ya kigaidi. Kwa hiyo inaonekana kama njia ya kusimama na, yani kuiombea Israeli ni njia ya kusimama na watu waliochaguliwa na Mungu, yani taifa teule, kushikilia ahadi zake za agano na kuomba kwa ajili ya usalama wa baraka za kimungu. Ndio maana unaona tunaiombea Israeli. Nataka niendelee hapa. Kitabu cha Zaburi sura ya 122 mstari wa 6. Naomba tuende pamoja. Zaburi 122 mstari wa 6 inasema hivi: utakieni Yerusalemu amani na wafanikiwe wakupendao. Angalia hili andiko linaweka baraka kwa wanaoiombea Israeli na kuitakia amani. Ndio maana huu mstari B yake inasema wafanikiwe wakupendao. Lakini kitu kingine, kama tunavyojua kuwa Israeli msingi wake yani ni baba wa imani Ibrahim. Na kwa bahati nzuri huyu ni baba wa dini zote tatu, dini ya Uyahudi, dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu. Ndio maana hizi zote zinaitwa Abrahamic religion. Ndio maana kwa baba wa imani, yani huyu ambaye ni Ibrahim, Mungu alimwambia kuwa atakaye kubariki nitambariki na atakaye kulaani nitamlaani. Kwa ukiachilia mbali sisi watu wa jamii zingine ambao tunakuwa watoto wa Ibrahim kwa imani, maana yake tayari kuna hawa Wayahudi walioko pale ambao wao tunaamini ndio watoto wake sasa kabisa. Kwa maana yake ukiwabariki wale, umebariki uzao wa Ibrahim, ambao uzao huu maana yake kupitia yule sasa Ibrahim kwa ahadi alizopewa, basi na wewe pia vile vile utabarikiwa. Ndio sababu kubwa ya watu kuombea Israeli. Maona? Okay, nisome kitabu cha Mwanzo 12:3. Inasema, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa hii dhana ndio ikaja kama baba yao alikuwa amebarikiwa na watoto wao pia watakuwa ni wabarikiwa. Kwa vile vile ikaja kuwa ni lazima sasa na sisi tuweze kuiombea Israeli. Hapa ndipo ilipoanzia ya kuombea Israeli. Niendelee mbele kidogo. Sasa kutokuamini kwao, kutokumwamini kwao Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao hakutufanyi sisi tusiwaombee. Tena ninadhani hawa ndio wanatakiwa waombewe zaidi kuliko mtu mwingine. Though tunajua Israeli wana teknolojia kubwa, tunajua Israeli wana elimu kubwa. Kwa swala hilo la elimu na teknolojia, nadhani wao ndo wangetakiwa watuombee sisi wa Afrika. Sio tu kutuombea, watupe maarifa, watuonyeshe tunafanyaje fanyaje. Kwa sababu wakati sisi tuko busy kuiombea Israeli, Mungu ailinde Israeli wenyewe, wenye Mungu wenyewe ambao ndo tunaamini Mungu wa Israeli, wao wako busy kutengeneza mifumo ya ulinzi, wako busy kurusha makombora huko wanakoyarusha huko kwa maadui zao, ni Irani, ni huko Lebanon, ni Gaza kule, ni upande wa Yemen, ni upande wa Syria, upande wa Iraq, wako busy kurusha makombora ambayo wameyatengeneza. Sasa kwenye swala la akili hapa, naomba tukiri tu, hususan Wakristo wa Afrika hatuna akili. Tungetakiwa wale sasa ndio watufundishe sisi akili zinatakiwa zikaeje kichwani. Nadhani hilo lingetakiwa liwe hivyo. Kwa hiyo kama tunavyojua Yesu Kristo kwenye kitabu cha Yohana alisema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba asipopita kwa njia ya mimi. Sasa kama Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima, na hawa wamemkataa Yesu, unafikiri ni nini kitakachotokea? Na mimi ninakataa. Tunajua ndiyo kwenye Biblia imeandikwa kuna wale Wayahudi ambao ni Biblia kitabu cha Ufunuo kinaelezea hesabu yao ni 144,000 ambao watakaoingia mbinguni. Kuna mtu mwingine anadhani au anadai kuwa Wayahudi hawaendi motoni. Sasa swali ninalojiuliza, Yesu Kristo alikuwa anaongea na congregation ipi aliposema huko ndiko kutakako kuwako kilio na kusaga meno? Alikuwa anaongea na nani? Je, ni Wayahudi wote hawaendi motoni? Si kweli. Wapo ambao wataenda motoni na wataungua vizuri sana, isipokuwa tu ile idadi ya wale 144,000 kama kitabu cha Ufunuo kinavyoeleza. Na hilo niliwahi kuliongea hapa, ni wamepatikanaje hao 144? Sitaki kuliongea leo hii, lakini kama hawa wamemkataa Yesu, nadhani hawa ndio wa kuombea zaidi ili wamkubali Yesu kuliko wale ambao wamemkubali Yesu. Ndio bado naona Paulo, Mtume Paulo kwenye kitabu cha Wagalatia anasema kuwa ningetamani mimi, yani yeye Paulo anajiongelea, anasema ningetamani mimi niweze kupotea ili ndugu zangu waweze kuokolewa. Alikuwa anaongelea Wayahudi ambao hawaijui hii neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, hawajaokolewa bado. Kwa ndio maana hapa inabidi kuwaombea katika swala hilo la wokovu. Lakini swala la kuombea Mungu awalinde, watu wana mifumo ya ulinzi, wao utawaombea kwa maombi yako unafikiri yatafanya kazi? Watu wana midude pale, wana mifumo ya ulinzi, wana mfumo wa ulinzi wa Iron Dome, wana mfumo wa ulinzi David's Sling, wana mfumo wa ulinzi wa ukiachilia mbali Patriot ambayo wamepewa na Marekani, kuna THAAD iliyopewa na Marekani, lakini wana mfumo unaitwa Arrows 1 na Arrows 2. Wana ndege za kivita za kisasa, hizi ni F_35 au F-35I Adiri. Kwa nini zinaitwa F-35I Adiri? Ni ndege walizozinunua Marekani, na ndege hizi ni ndege hatari kweli, nadhani nimekuwekea hapo namna unavyoweza ukaiona hapo. Ni ndege hatari ambayo kwanza kwa mataifa mengine yakinunua ndege za namna hii kwa Marekani, Marekani huwaga haruhusu ufanyie marekebisho yoyote, kwa maana kuwa ana uwezo wa kukufuatilia na ndege zake zile, yani mifumo yote, yani wewe ukinunua kwake ujue unafuatiliwa na Marekani. Lakini Israeli waliposema tunataka hizi ndege, lakini tunataka tuzifanyie marekebisho, Marekani alikuwa hana ujanja, akawaruhusu wafanye marekebisho, na marekebisho walioyafanya ni kuweka kompyuta zao, maana zile ndege za kuwa na kompyuta, kutoa kompyuta kuweka za kwao, lakini kutumia mabomu ya kwao, yani ya makombora ya kwao, lakini pia vile vile kuweka, yani kuirekebisha hata muonekano ikae kwa namna wanayotaka wao. Kwa hiyo wana hizo ndege, na hizi ndege nimekuambia zinaitwa F-35I Adiri. Ile I inasimama kama Israeli, maana Israeli ni I, inaanza na I. Alafu ile Adiri ni neno la Kiebrania linalomaanisha mighty one au mwenyezi, tuseme Mungu mwenyezi. Ndio maana wakaita F-35, maana Marekani tu zinaitwa hivyo F-35, lakini zikija Israeli wanazibadilisha kidogo na kuzifanyia modification, zinaitwa F-35I Adir, ambayo inamaanisha kuwa ni Mwenyezi. Adiri ni neno la Kiebrania kama nilivyokuambia, inamaanisha ni Hebrew word linalomaanisha Mwenyezi. Kwa iko hivyo. Kwa hawa wana hayo yote. Unadhani maombi yako peke yake yaweza kuwalinda? Wasingekuwa na hivi. Yaani maombi yako yaweza kuzuia makombora yanayotoka Iran? Maombi yako yanaweza yakazuia kweli hivyo vitu? Kwa hiyo nafikiri unaelewa. Wenzetu wanajua wamepewa nchi ile ni ya kwao, lakini wamepewa na akili pia waweze kuzitumia. Sisi akili tumezibebea sijui wapi. Kwa hiyo hilo ni tatizo, tena tatizo kubwa sana kwa Wakristo wengi ambao hususan wa Afrika. Maana wakati wenzetu kule wanafanya kilimo cha umwagiliaji, sisi tunamuomba Mungu wa Israeli alete mvua, kwani wao hawajui? Na unajua kabisa wale ni nchi ambayo imekuwa na ukame muda mrefu, na walichukua udongo Afrika, Uganda, wakaupeleka Israeli, wakaanza kupanda matunda. Leo hii ni nchi mojawapo katika mataifa yanayoongoza kuuza matunda duniani. Walitumia akili, hawakutumia mambo haya kama mambo mengine ya ajabu ajabu. Okay, hii ni kwa nini wanamkataa Yesu Kristo? Ni kwa sababu katika mojawapo ya vitu ambavyo ili Wayahudi au dini ya Kiyahudi mkubali Masihi, maana wao mpaka leo bado wanamsubiri Masihi. Ili wamkubali Masihi ni lazima atokane na nasaba ya Daudi pamoja na mtoto wake Sulemani. Lakini Yesu Kristo angekuwepo leo hii duniani, ukachukua damu yake au ukachukua vipimo ukaenda kumpima nasaba, haiendani na Daudi, kwa sababu kumbuka, Yesu Kristo hakuzaliwa kwa mapenzi ya baba na mama, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo DNA ingekataa, nasaba yake ingekataa, haitokani na Daudi wala Sulemani, jambo linalowafanya Wayahudi wamuone Yesu kama ni mtoto wa zinaa. Yaani wao hawaamini kama ni hivi tunavyoamini sisi ni Mungu, si ni Bwana. Dini ya Kiislamu inaamini kuwa ni nabii, kwa sababu kwenye Uislamu pia iko hivyo. Wao wanamuita Isa bin Mariam, ambaye Isa bin Mariam alizaliwa kwa uwezo wa Mungu, hakuzaliwa kwa mapenzi ya baba na mama. Kwa hiyo nafikiri hilo liko hivyo kwa wao bado wana, lakini wale Wayahudi wanakataa hilo, hawakubaliani nao. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo, pamoja na sababu zingine, lakini sitazitaja. Hivyo sasa nimekuambia wanamuona Yesu kama mtoto wa zinaa, lakini pia uwaga hawaamini kwenye Utatu Mtakatifu. Wao wanaamini kwa Mungu mmoja, na ukitaka kuomba wao wanasema lazima uende moja kwa moja kwa Mungu ambaye ni Mungu Mwenyezi, sio upitie kwa mtu. Lakini ukumbuke Yesu Kristo sisi anachotuagiza kwenye Biblia, anasema wawili wenu ama watatu wenu wakikubaliana kwa jambo lolote kumwomba Baba kwa jina langu, Baba atalifanya. Hiyo sasa wao hawataki. Utapitiaje kwa mtu? Lazima uende direct kwa nani? Kwa Mungu. Ndiyo imani yao, ndio maana hawamwamini. Kwa kama nilivyosema kuwa pamoja na kuwa hawamwamini, hilo halitufanyi sisi tuwache kutokuwaombea. Tunawaombea Mungu awape neema hiyo waweze kumtambua Yesu Kristo. Aya, nikupe hapa wakati namalizia sababu saba kwa nini unapaswa kuomba kwa ajili ya Israeli. Sababu ya kwanza ni Israeli bado ni jicho la Mungu na urithi wake. Sababu ya kwanza, omba na uchukue msimamo kwa ajili ya Israeli kwa sababu Israeli bado iko karibu sana na moyo wa Mungu. Hii ni kutokana na Kumbukumbu la Torati 32:9 mpaka 11. Nitasoma, inasema, maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake. Alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo, alimzunguka, akamtunza, akamhifadhi kama mboni ya jicho. Kwa hiyo hilo ni mojawapo kwa nini uombe, kwa sababu bado kama nilivyokuambia ni jicho la Mungu na urithi wake. Lakini sababu ya pili ni wakati wa kuwa na huruma. Tunapaswa kuiombea Israeli kwa kujawa na huruma kwa hali ya Israeli. Hii ni kutokana na kitabu cha Zaburi 102 mstari wa 13 na wa 14. Zaburi 102 mstari wa 13 na wa 14 inasema, wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndio wakati wa kuihurumia, na majira yaliyoamliwa yamewadia. Maana watumishi wako wameyaridhia mawe yake na kuyaonea huruma mavumbi yake. Kwa maana yake Mungu anataka kutupa sisi moyo wake ili tuweze kuomba juu ya Israeli kwa huruma. Wakati umewadia wa sisi kupokea moyo wake ili maombi yetu yaende mbali zaidi ya kusema maneno sahihi na kuendelea katika maombi kwa ajili ya kuiombea Israeli. Hiyo ni sababu ya pili. Naenda kwa haraka haraka.
Na sababu ya tatu, Mungu anatuamuru tusimpe yeye na sisi wenyewe pumziko juu ya kumwomba kuhusu Israeli. Namaanisha nini? Ombeni na msimame kwa ajili ya Israeli, kwa sababu Mungu anataka kuisimamisha Yerusalemu na kuifanya iwe sifa duniani. Nabii Isaya alitangaza katika ujumbe wake akasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, mchana kutwa hawatanyamaza kamwe. Ninyi mnaomkumbusha Bwana msipumzike wala msimpe pumziko hata atakapoiweka imara Yerusalemu na kuifanya iwe sifa duniani. Ili kwa mujibu wa kitabu cha Isaya 62 mstari wa 6 mpaka wa 7. Sasa ni lazima tuelewe jambo waziwazi hili, si kwa ajili yetu, ni kwa sababu ya Sayuni, sio kuhusu kile kinachofaa, ila ni kipaumbele. Hii ni sababu nyingine. Kwa hiyo tusipumzike na tusimpumzishe Mungu kumkumbusha kuomba kwa ajili ya Israeli. Hilo ni jambo la maana. Kumbuka pale wamemkataa Yesu Kristo ambaye ni mfalme wa amani. Ndio maana hakuna amani pale Mashariki ya Kati, kwa sababu the moment unapomkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alafu akaingia kwako, maana huyu ndio mfalme mwenyewe wa amani. Sasa wamemkataa ndugu zetu wale. Kwa hiyo ndio maana unaona vurugu zote zinatokea, mauaji, unaona kila uchafu unafanyika. Na mtu mmoja akawa anabisha. Sasa usibishe kwa sababu umekaririshwa masuala ya theolojia. Bisha kwa sababu kuna kitu ambacho unajua ukweli. Mtu mmoja niliposema pale Israeli maadhimisho au kilele cha maadhimisho ya ushoga huwa kinafanyikia Israeli pale Tel Aviv, na hilo jengo ambapo wanafanyiaga Irani juzi wamelipiga. Mtu akakataa akasema hapana, lile ni taifa teule, uwezo ukasema hivyo. Sasa sio mimi ninasema, ndivyo taarifa zilivyo na ndio uhalisia ulivyo. Ni kwa sababu gani wamemkataa Yesu Kristo? Wangemkubali kusingekuwa na hivyo vyote vingekuwa vinafanyika. Lakini jambo lingine la nne, Mungu anatamani kufanya kazi kupitia sisi kwa ajili ya wokovu wa Israeli. Kwa nini tuwaombee Israeli ili waokolewe? Kwa swali kama swali lake lilivyokuwa, huwa hawamjui Kristo, ndugu yetu alivyouliza, au huwa hawamjui Kristo. Kwa Mungu anataka tupokee moyo wake ili tuweze kuomba kwa usahihi na utambuzi kwa ajili ya wokovu wa Israeli. Ndio maana ya maombi tunayoiombea Israeli. Hatuiombei Israeli iendelee kuua watu, tunakataa mauaji, kwa sababu hata wale wanaouawa pia na wao ni binadamu pia. Na huko wanakoua na kupiga kuna makanisa, kuna watu wanaomwamini Yesu Kristo, kuna misikiti iko kule, kuna watoto wapo kule, kuna hospitali zipo kule. Kwa hiyo ndio maana iko hivyo. Niende kwa haraka haraka, lakini jambo lingine la tano, Mungu anatuamuru kuombea amani ya Yerusalemu. Kwa maana Mungu anataka kuibariki Yerusalemu na wakazi wake. Kwa unapoiombea maana yake na wewe vile vile utafanikiwa. Okay, jambo la sita, kumkubali Yesu kwa Israeli kutaleta uzima. Kwa nini tunaomba kwa ajili ya Israeli? Kwa sababu kumkubali Masihi Yesu kwa Wayahudi kutasababisha uamsho wa dunia nzima kwa ukubwa usio na kifani. Wao to the moment wakamkubali Yesu kuwa Yesu Kristo ndiye Bwana, basi inaleta hivi. Ingawa mambo mengine ni unabii, inawezekana wasimkubali mpaka dunia inapokaribia mwishoni. Maana ni unabii huko kwenye kitabu cha Ufunuo kule. Okay, jambo la kumalizia ni Yesu aliunganisha kuja kwake kwa mara ya pili na kumgeukia Israeli. Maana kumbuka, kwa sababu kuja kwa pili kwa Kristo kunahusiana na mwitikio wa Israeli kwake. Yesu alitabiri kabla ya kifo chake, alisema, kwa maana nawaambia tangu sasa hamtaniona hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hiki kitabu cha Mathayo 23 39. Yesu aliunganisha kuja kwake kwa kurudi kwa mara ya pili na Israeli, kwa taifa la Israeli kumgeukia. Sasa ndo ile unabii ule ulioko kule kwenye kitabu cha Ufunuo, ambapo kitabu cha Ufunuo kile basi ni kinaelezea ile hesabu ya wale Wayahudi au watakatifu ambao watakusanywa duniani 144,000. Hawa ni Wayahudi, yani sio watu wengine. Watu wengine ndio pale amesema, kisha baada ya hayo nikaona kila kabila, kila rangi, kila watu wa kila ngozi wamekutanika katika kiti cha enzi cha Mungu. Sasa ndio sisi wengine, lakini ile hesabu ya 144,000 ni ya hawa Wayahudi. So tunahitaji kuendelea kuwaombea kwa sababu hawa ni wapagani kwa mujibu wa sisi tunaomjua Yesu Kristo. Hawa ni wapagani bado, wameshikilia bado sheria na Torati. Kwa tunahitaji kuomba kwa ajili yao. Na kifupi ni kuwa nimalizie hapa kwa dakika chache, sekunde chache. Niliongea hata ile juzi kwamba Kwa sasa taifa teule ni wewe uliyemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu aliongea, alisema kwa sababu nyinyi mmeukataa ufalme, alikuwa anaongea na Wayahudi, kwa sababu mmeukataa ufalme watapewa taifa lenye kuzaa matunda. Petro anatuambia kwenye kitabu cha Petro wa kwanza pale, anatuambia anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa la Mungu, watu wa miliki yake Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake. Kwa maana kuwa wewe sasa ndio Israeli yenyewe, wewe ndio taifa teule lenyewe. Hatuonge, maana utakatifu haupo kwenye location. Kwa location ile ya pale Mashariki ya Kati ndio taifa takatifu lile taifa. No, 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 no. Tunachoongelea ni wewe hapo uliyemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe sasa ndio Israeli, ndio taifa teule. Wewe ndio maana unatakiwa uwaombee wale ili waweze kujua nuru ya wokovu ambayo sisi tumekwisha kuipokea. Mungu awabariki sana wana wa Mungu. Asanteni, tuendelee kufanya maombi kwa ajili ya Israeli. Sio Israeli tu, na nchi yako pia ombea. Iombee Afrika pia. Migogoro iliyoko ndugu zetu Kongo pale, kuna ndugu zetu kule Somalia, maeneo ya Sudani huko kuna migogoro mingi inaendelea. Tuombee kote huko, sio kuiombea Israeli peke yake, kwa sababu kuombea wale kule pia nawe utabarikiwa kwa namna hiyo. Mungu akubariki sana.